Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, nimshukuru binafsi Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na afya. Wako waliotaraji na walipenda wawe wazima, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka wawepo. Na kwa muda huu tunaosema, wengine wanaingizwa mochwari, wengine ndio wanawekwa kwenye mwanandani wapambane na maisha ya kaburini, na kuna wengine muda huu ndio roho zinatoka zimefika kwenye mitulinga, na kuna wengine muda huu wako katika hali mbaya sana, katika hali ya sakarati mauti. Mwenyezi Mungu katujalia mimi na wewe, katupa pumzi ya bure na uhai usiokuwa na gharama yoyote wala malipo. Tunayo haki ya msingi kabisa na sababu ya kurudisha shukrani kwake Mola wa viumbe vyote aliyeumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Mwenyezi Mungu ambaye mwenye sifa, ambaye yeye hana mwanzo wala mwisho, ufalme ni wake milele hata milele. Lakini sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwanza niwashukuru sana wote mnaotufuatilia katika YouTube hii. Lakini leo tutaanza kuwashukuru kwanza katika mchango wetu wa jana. Watu walitoa sadaka hii, naomba mnielewe vizuri leo na mnisikilize. Hii sadaka inayotolewa ni amana, ni amana kubwa sana na ni mtihani kwetu, na ni amana kubwa sana kwa sababu mtu mmoja amerusha, na bahati nzuri kila wanaporusha tunazikusanya hizi document ambazo ni data, kuondoa fitina na malalamiko au na hisia mbaya. Mtu wa kwanza amerusha akiwa nje ya nchi, akiwa Canada, ametoa shilingi 50,000 ya Tanzania. Yuko Canada, ameguswa na hili jambo. Nikushukuru sana kaka yangu au mdogo wangu, Mwenyezi Mungu akufungulie nayo milango ya riziki huko uliko na akujalie insha Allah uondokewe na mitihani, na kujalie wewe na mkeo na watoto siku ya kiyama mwingie janna. Kama huna mke, Mungu akupe mke mwema, na kama unaye, Mungu amrekebishe mkeo na watoto wawe miongoni mwa watoto wema, kama alivyokuwa Nabii Ismail alayhi salatu wasalam. Huyu bwana nikamwambia, bwana naomba nikutumie video call ya mgonjwa ili uongee naye. Akasema la, mimi nimekupa inatosha, Mwenyezi Mungu ameona nimefanya, sitaji kibali chochote kutoka kwako. Wallahi amesema hivyo. Nikamwambia mwenzangu, hii ni dhima, tujitahidi kulinda amana, Mungu atakulipa. Ndugu yetu mwingine ambaye ni Mkristo, kwa kweli ni Mkristo kabisa, yeye ni Mkristo na ameituma akanambia shilingi 50,000, sitaki unitaje jina wala unitangaze. Hii ni sadaka yangu nilikuwa nikaitoe Jumapili kanisani, na sisemi kwa kuongeza wala kwa kufanya unafiki, na naomba Mungu anikumbushe yote aliyosema. Akasema sitaki unitaje jina wala ueleze wala umwambie mtu yote kama nimetoa. Mimi ni Mkristo, ametuma SMS. Mimi ni Mkristo, sadaka yangu hii nilikuwa niitoe kanisani, lakini sasa ninaitoa kwa ajili ya huyo mgonjwa wa maradhi ya figo. Huyu bwana Mkristo ndivyo alivyotuma SMS yake, na hapa ninayo, sijui kama nitaiona saizi. Akasema kwamba yeye ni Mkristo, anaitoa kwa ajili ya huyo mgonjwa. Nikafarijika sana, nikajitahidi sana kumpigia simu ili aweze kupokea simu, ili aweze kusema na mimi hata kidogo. Huyu bwana alikataa. Ngoja nione hapa kama ipo, ngoja nione. Ngoja kidogo nifanye hivi, samahani kidogo ndugu zangu, kwa sababu tunahitaji watu kuaminiana. Uaminifu ni kitu bora sana. Anasema hivi, sadaka yangu niliyopanga kutoa kanisani Jumapili hii naomba niitoe kwa huyo mgonjwa wa Tabora, akiwa kwangu ni sehemu ya kumtolea Mungu ninayemwamini, japo nisingependa kutajwa kwa jina.
kwenye media zako shekhe. Yeye ni Mkristo. Mimi nikarudisha shukrani, nikamwambia nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akupe roho ya imani na huruma na kujalie Mungu kukuongezea kipato kingi kwa hapo ulipotoa, ndugu yangu Mkristo. Mungu akubariki. Hii ni SMS aliyoitoa ndugu yetu ambaye amemchangia huyu kijana. Ile SMS ya Canada nilipomwambia na yeye, hii SMS ya Canada hiyo ni ya Tanzania, hii ya Canada aliyetoa shilingi 50,000 na yeye akasema hivi, inshallah, lakini mimi sihitaji kutangazwa wala jina langu nisingependwa itajwe kwenye mitandao. Anasema aliyetoa, nisingependa itajwe kwenye mitandao, inatosha. Imani yangu kwako katika Uislamu ni kubwa sana, na kwa hiyo wala sihitaji kuthibitishwa. Nimethibitishwa na Allah, inathibiti. Subhanallah, hawa ni watu wenye imani, ni imani hali ya juu sana. Anasema amethibitishwa na Allah kwamba yeye katoa, inatosha, wala hahitaji kumthibitisha kwenye mitandao. Mimi niwaombee Mwenyezi Mungu akulipeni. Labda nizungumze kitu kimoja, ndugu zangu Waislamu, ili nataka niliweke wazi na wote mlisikilize kwa makini. Huyu kijana hali yake ni mbaya sana na anaumwa. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Sheikh wa mkoa wa Mwanza, ndugu yangu Kabeke. Mimi Kabeke siko naye karibu, hatuna maelewano ya hivyo, nazungumza wazi, mimi sina unafiki, lakini tunahitilafiana kwenye misimamo yake na misimamo yangu. Kwa hili nampongeza. Hatuwezi kuona mtu kafanya jambo zuri tunapinga tu, basi itakuwa mimi ni mtu wa ajabu na dini yangu. Lakini kama dini hii ya Mwenyezi Mungu, mtu anapofanya jambo jema, basi mpongeze, angalau kumpa support hata ya maneno. Nachukua fursa hii kumpongeza ndugu yangu Kabeke, katoka mkoa wa Mwanza mpaka kwa mgonjwa Tabora, akakaa naye akamfariji, akazungumza naye kwenye YouTube. Hebu tumwangalie huyu hapa.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza na mratibu wa kanda ya Ziwa na Magharibi kupitia shirikisho la wasoma Maulidi Tanzania. Leo tarehe 28 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, nikiwa mratibu wa shirikisho hili la SHIWAMAT, tumetembelea mkoani Tabora kuja kumuona ndugu yetu Bwana Mtoro Senga ambaye hivi karibuni alitoa taarifa ya kuugua maumivu ya figo na akatueleza kupitia klipu au video aliyoirusha kupitia wanahabari mbalimbali au vyombo vya habari mbalimbali kwamba kwa masikitiko makubwa figo zake zote mbili zimefeli. Taarifa ile kwangu haikuwa ngeni sana, kwa sababu nyuma huko Al-Ustadh Said Zubeir ni kijana wetu yuko pale Al-Watania Tabora, lakini mwenyekiti wetu wa Jikusuta mkoa wa Tabora alinijulisha na aliniunga kwenye grupu fulani la kuwa tunasaidia saidia maumivu na matibabu ya Sheikh Mtoro, Ustadh Mtoro. Kwa hiyo tulipopata taarifa ile sasa tukaona kwamba kumbe lile jambo limekuwa kubwa zaidi, na unaposikia mwenzio figo zote mbili zimefeli, na pale tulimuona mpaka mkewe akieleza, tukamuona mama yake akieleza. Kusema kweli tulisikia huzuni sana na kusononeka, na mara moja nilimwagiza mjumbe wangu, mjumbe wa kamati kuu ya SHIWAMAT ambaye ni Maalim Zaidi Tambwe Chichi, naibu imamu Masjidi Mufti Simba pale Shinyanga, ambaye pia kwa jina lingine ni Sky Master, ili aanze kulishughulikia jambo hili. Na alhamdulillah, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kuna kitu tunaita mkeka kwenye mambo yetu, magrupu yetu ya WhatsApp. Akatengeneza mkeka huo na akapasha habari umma, na tayari watu wakaanza kuchangia, mwenye 2000, 5000, 10,000, 20, 50. Kwa awamu ya kwanza atakuja Maalim Zaidi kueleza, akatuma sadaka ile kwa ndugu yetu Bwana Mtoro.
Lakini ilipokuja awamu ya pili tukasema hapana, kuliko kutuma tu twende. Na tulikuwa tuna Maulidi Kahama, basi kama SHIWAMAT, shirikisho la wasoma maulidi, tukaondoka timu. Tulikuwa watu takriban 6 na Maalim Zaidi, tulikuwa watano na Maalim Zaidi akiwa 6, ilikuwa mimi, lakini alikuwepo mwenyekiti mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza Al-Ustadh Taha Bakari, kulikuwa na Sheikh wa wilaya Kigoma mjini Alhaji Hussein bin Musa, kulikuwa na mwenyekiti wa umoja wa vijana BAKWATA mkoa, na tulikuwa na mjumbe wa halmashauri. Kama ujuavyo, shirikisho la wasoma maulidi Tanzania ni chombo kinachofanya kazi chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na mlezi wake ni Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo tunapofanya kazi hizi tunafanya kazi pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, kwa kumsaidia Mheshimiwa Mufti, kwa sababu Mufti anataka umoja, mshikamano, maendeleo. Kwa leo tarehe 28 tumefika hapa mkoani Tabora, na nitumie nafasi hii kwanza tuliwajulisha viongozi wa Tabora wote kama inavyosemwa ndani ya Qur'ani, wa atul buyuta min abwabiha. Tumewajulisha viongozi wote, na alhamdulillah nitumie nafasi hii kumshukuru ndugu yetu Bwana Azan Saidi Mufti, lakini na ndugu yetu wa hotel pale Supersonic anaitwa Humud Suleiman Nasr, ambaye alitupokea usiku na alhamdulillah akatupa malazi, chakula na kadhalika. Na leo asubuhi tulipofika hapa kwa mgonjwa, tunamshukuru Allah, tumekutana na uongozi, kaka yetu, shekhe letu Sheikh Muhammad Mbega, Sheikh Shiukhi, lakini tumekutana na kaka yetu mlezi wetu Sheikh Ali Kondela, lakini na kijana wetu mpiganaji wetu Al-Ustadh Said Zuberi na timu yake, na kijana wetu Bwana Ramadhan Mavumbi. Tumekutana hapa kwa mgonjwa kwa lengo la kuja sasa kuwaona, na Sheikh Mbega ameongoza kikosi cha kutupokea. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana na timu nzima, Sheikh Ali Kondela na wote ambao wameshiriki kutupokea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kuwaomba Waislamu wote bila kubagua taasisi, madhehebu, kuendelea kumchangia ndugu yetu Sheikh Mtoro Senga. Lakini kwa wanashiwamat tumeweka utaratibu maalumu ambao kwa taarifa tulizonazo na mimi Sheikh Mbega atazieleza. Kuna utaratibu sasa mzuri ambao umewekwa wa kuhakikisha kila kinachotolewa sasa kinajulikana, kinaonekana. Na hapa niuambie umma wa Tanzania kwamba tunahitaji mambo matatu kwenye kipindi hichi. Wakati tunahangaika kutafuta hizo milioni 40, tuwe na hakika pia mgonjwa wetu hakosi hiyo dialysis kwa wiki. Kwa hiyo tuwe na pesa za hiyo dialysis. Lakini wakati huo huo nilimsikia vizuri mkewe, baada ya kuwa mume wake ni mgonjwa yuko ndani, masuhulia yote imebaki kwake. Basi ikiwezekana kamati itakayoundwa au itakayokuwepo au inayosimamia jambo hili pia ihakikishe chakula, matumizi yale ya kawaida ya familia yanapatikana.
Huyo ndio Bwana Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza wa BAKWATA, ndio huyo. Nafikiri mmemwona Kabeke, huyu ni sheikh wa mkoa. Kama mashehe wote wa kanda ya magharibi au kanda ya ziwa wangekuwa na huruma ya namna ya kuwafuata wagonjwa, kwa kweli inafariji, hata kama Kabeke hakutoa mamilioni, lakini kitendo hicho tu sio mtu wa kumbeza. Kwa hili kafanya jambo zuri na linastahili pongezi. Hongera Bwana Kabeke, Mungu akutie imani. Na niseme kwamba jamani, huyu mgonjwa anaumwa. Waislamu nakuelezeni, huyu mtu anaumwa, tumsaidieni. Lakini jana mbunge mmoja wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesimama bungeni baada ya kuona mitandaoni tunamrusha sana huyu kijana, na nimshukuru ndugu yangu, kaka yangu au mdogo wangu yuko pale Shinyanga, anaitwa Ostazi Tambwe. Yeye Tambwe ana magrupu mengi sana na ni imamu wa msikiti pale na ni kiongozi katika msikiti na kwenye YouTube ya Sheikh Simba aliyekuwa mufti wa Tanzania. Huyu bwana kajitahidi sana kurusha kwenye mikeka, karusha sana kwenye mikeka. Mikeka anavyoita yeye, yani kwenye magrupu. Mbunge na mimi nimejitahidi kurusha kwenye channel yangu, lakini mbunge ameona kwenye magrupu anaorusha bwana Tambwe. Mbunge wa Tabora mjini amesema maneno mazuri sana. Mbunge wa Tabora mjini akasema, jamani, ninaomba, anamwambia waziri wa afya Ummy Mwalimu, tumsaidie huyu kijana. Tena Ostadhi anaombewa na mwanasiasa. Jipimeni Waislamu, tuangalie tunapofeli. Ostadhi Anaombewa na mwanasiasa, tena mama ambaye sio hajat. Mwangalieni mama, ni mama wa mjini, lakini ameguswa na ana imani kwamba yule ni kiongozi wa dini, anafanya kazi ya Mungu kufundisha Qur'an. Akazungumza maneno mazito sana, lakini jambo ambalo likanisikitisha wakati anazungumza ndugu yangu mbunge wa Sengerema ambaye yeye ni Muislamu tena mwanaume, na huwa tunasali naye sana msikiti wa Manyema hapa Dar es Salaam, na ni mtu mwenye uchumi wa kutosha, sio maskini huyu bwana. Akaingiza maneno kama kumdhofisha yule mama. Haya maneno anayozungumza kwa kweli, bwana Tabasamu, ukufanya jambo la dini wallahi, na kwa pia unashindwa maarifa hata na wasiokuwa Waislamu. Wewe ni Muislamu Tabasamu, ufanye jambo zuri namna hiyo. Wewe ulipaswa umsupport huyu mama, na mimi nikuahidi mama wa Kiislamu, japo kwa huna mavazi ya kidini, lakini wallahi nakuahidi na Mungu ataithibitisha kauli yangu, utaendelea kuwa mbunge mpaka utakapokataa mwenyewe kura za wananchi. Narudia tena na kueleza tena, mama uliyemzungumzia shekhe aliyeshiba Qur'ani ndani ya nafsi yake, shekhe ambaye ni dhalili kabisa, ni maskini, kijana wa Kiislamu ambaye anahitaji milioni 40, umemwombea, dunia imeona na Mungu ameona na malaika wameona, wamethibitisha imani yako na mapenzi yako katika huruma ya kumpenda Muislamu, Mtanzania mwenzako, binadamu mwenzako. Nakwambia mama, Waislamu wote tunakuombea dua na mashehe wote wanakuombea dua, na utaendelea kuwa mbunge mpaka utakataa we mwenyewe, si utaki ubunge, na Allah atakupa nafasi zingine kubwa sana kuliko hata za ubunge, na utakuja kunikumbuka Sheikh Mwaipopo. Lakini Polepole kufanya kitendo kizuri. Polepole akamkroshi huyu mama, akamwambia ungeenda, yani anafanya kama vile jambo la mzaha sana, ungeenda kumkatia bima wewe. Labda nifafanue kwenye jambo la bima. Bwana Polepole, wewe ni msomi wa chuo kikuu na ni kiongozi, ni mbunge, mambo ya bima unayajua. Mimi ninayo bima, tena nayo bima kubwa, sio ndogo. Ukienda kukata bima inaitwa Jubilee bima ya milioni 4, milioni 4 ambayo unaweza ukatibiwa hata India kwa bima hiyo hiyo. Bima hiyo ya Jubilee unaambiwa ukienda kwa mara ya kwanza waweki package hizi, figo haimo, ila mpaka ukate tena mara ya pili. Bima zote ndivyo wanavyokuambia, hata ya kwangu. Na bahati mbaya ukiwa mgonjwa ndio wakupi kabisa bima, na ukienda kukata bima haitoki siku hiyo hiyo, unakaa karibuni mwezi ndio inatoka. Sasa utamwambiaje mtu akakate bima? Unajifanya wewe hujui utaratibu wa bima, au wale wanaomuuguza mgonjwa wajui utaratibu wa bima, au huyo mgonjwa hajui utaratibu wa bima, au huyo mbunge mwenzako hajui utaratibu wa bima, au mashehe wote mpaka sisi hatujui utaratibu wa bima. Kutaka kumdhofisha huyo mbunge mwenzako ili Waislamu na wasiokuwa Waislamu wasimsaidie huyo Muislamu mwenzio. Na Mungu anakuona kwa mambo yako ya mzao unayofanya, na wewe ni mchangiaji mzuri sana. Wewe unajifanya na uchungu sana na wananchi, lakini acha mambo hayo, si mazuri. Na kusaisha kama ndugu yangu katika imani, kama Mtanzania mwenzangu, umekosea sana. Sasa hebu tuwekeni mumsikilize mbunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamuombea watu wamsaidie huyu mgonjwa. Mgonjwa. Wallahi Waislamu na Mungu ni shahidi. Mimi nimempigia simu Ummy Mwalimu kama waziri wa mambo, waziri wa afya. Mimi Mwaipopo nimempigia Ummy Mwalimu mara 4. Hakupokea. Nikasema yuko kazini, nimetuma SMS tena siku ya Jumapili. Mama, mimi Sheikh Mwaipopo ni mhubiri wa dini ya Kiislamu, naomba upokee simu yangu, lengo langu ni kukuelekeza kuna mgonjwa yuko mkoani Tabora, hali yake si nzuri, ni maskini. Mpe msamaha wa serikali imsaidie, wewe una mandate kubwa kama waziri. Hakujibu. Hakujibu Ummy Mwalimu. Sisemi kwa kumchongea, lakini namueleza kwa ukweli. Huyu mama aliyesimama kuomba asaidiwe mpaka dakika hatujapata majibu. Lakini kama Waislamu, hebu fikirini na kupeni mfano kidogo. Shehe wa mkoa wa Mwanza ametoka Mwanza mpaka pale Tabora kumuona mgonjwa. Hivi mfano, yani lenki ya shehe wa mkoa na askofu yote ni moja. Askofu, maana ya askofu anamiliki mkoa mzima. Shehe wa mkoa anamiliki mkoa mzima. Mkuu wa mkoa anamiliki mkoa mzima. Hawa wote lenki zao ni sawa, ila mkuu wa mkoa anakuwa na nguvu kwa sababu yeye ndio kashika vyombo vyote vya dola.
Lakini kiutendaji, kuwajibika katika umma, wote ni sawa sawa. Sasa labda nikuulizeni, hivi angelikuwa huyu ni Mkristo alafu huyu shehe wa mkoa wa Mwanza ndio angekuwa askofu wa kanisa la Lutheran au Anglican au Moravian, ametoka nyumbani kwake Mwanza mpaka Tabora kuja kumtembelea mgonjwa wa figo, na yule mgonjwa awe ni padre au awe mchungaji au awe katekista, alafu aombewe pesa kwa muda wa mwezi mzima, milioni 40 haifiki. Oh, subhanallah. Wallahi Waislamu, kama ni askofu, Wakristo wamuone baba askofu amekwenda kwa mgonjwa na yule mgonjwa anautumikia Ukristo na askofu amethibitisha. Subhanallah. Japo kwa tukisema hivi tunasema usilinganisha Uislamu na Ukristo. Mimi siulinganishi. Uislamu na principles zake, Ukristo na principles zake. Lakini nataka nichukue mfano tu nikuelezeni kwamba sisi tumelala. Hatuna adabu katika viongozi wetu. Mpaka bunge linamwombea huyu kijana. Waislamu bado nyoyo zetu zimelala. Hebu tuwekee hiyo nani ya bunge waisikie, tuwekee.
Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nijielekeze zaidi kwenye swala zima la maradhi ya figo. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili Mheshimiwa Naibu Spika imekuwa ni janga. Ni janga, ni janga kubwa kweli kweli. Na kama taifa hatutaangalia maradhi haya ya figo kwa Watanzania, tutakwenda kuwamaliza Watanzania kwa ugonjwa huu kuliko hata tunavyofikiria. Mheshimiwa Spika, ugonjwa huu umekuwa mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, mimi nazungumza kwa sababu kama mbunge nina kesi 6 za wagonjwa wa figo serious kabisa katika manispaa yetu ya Tabora. Mheshimiwa Spika, miezi miwili iliyopita katika kesi 6 tumempoteza mama wa katibu wangu kwa maradhi ya figo. Mheshimiwa Spika, pale Tabora tunayo hospitali ya rufaa, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, haina kitengo maalum kwa ajili ya dialysis. Mheshimiwa Spika, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, watu wetu wanaangamia kwa kukosa huduma za kufanya dialysis. Hivi Mheshimiwa Spika, ninapozungumza kuna ustadhi mmoja yuko pale Tabora, Ustadhi Mtoro. Figo zote mbili Mheshimiwa Naibu Spika zimekufa. Wananchi tumechangia mpaka sasa hivi mkeka kila siku. Kila siku mkeka Mheshimiwa Naibu Spika unapungua kwa sababu watu wameshafikia mahali wanachoka kuchangia. Niombe sana na hili swala Mheshimiwa Naibu Spika, nilimwambia Mheshimiwa Naibu Waziri. Naamini Mheshimiwa Naibu Waziri unalifanyia kazi, msaidieni huyu ustazi aweze kunusuru maisha yake, kusafisha angalau hizo figo. Mara tatu kwa siku anatumia shilingi 750,000. Kipato ni kidogo, hana kipato cha kutosha kuweza kunusuru maisha yake. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, niombe sana mbele ya bunge hili, wasaidieni watu hawa, msaidieni Ustadhi Mtoro aweze kuokoa maisha yake. Anaumwa sana, figo zote mbili hazifanyi kazi. Kama tusipoangalia Mheshimiwa Naibu Spika, huu ugonjwa unaweza kutuangamiza na unaweza kutumaliza. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu na niombe sana Wizara ya Afya. Tunaomba sana katika bajeti ambayo mnapanga, mpange bajeti kubwa kwa ajili ya kukinga Watanzania kuliko kutibu Watanzania. Kwa sababu tunachofanya sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, tunatibu zaidi kuliko kukinga Watanzania katika kupata haya maradhi. Mheshimiwa Naibu Spika, hususan maradhi yasiyo.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Na nataka nimsaidie tu dada yangu mchangiaji tu ili amsaidie ustadhi, kwa sababu ustadhi kule katika jimbo lake na yeye ni mbunge, amkatie tu bima ya afya, haya mambo yaendelee akae vizuri. Asante.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, bima ya afya hauwezi kufanya dialysis popote unapokwenda, na hizo hospitali ni hospitali binafsi. Ingekuwa ni hospitali ya serikali sawa, lakini hata kama hospitali za serikali, punguzeni gharama ili angalau hata sisi wabunge tunaochangia tuweze kuchangia wakati gharama pia zikiwa nafuu, kwa sababu watu ni wengi, humchangii mtu mmoja tu, tunachangia watu mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana elimu kwa Watanzania kuhusiana na majanga haya ya maradhi ambayo yasiyoambukiza itolewe kwa wingi ili Watanzania waweze kuelewa.
Mnatoa elimu kwenye television, kwenye radio. Ni wangapi wanaangalia television? Ni wangapi wanasikiliza radio? Tunaomba sana watu wetu waweze kufikiwa, hususan kwenye maeneo ya vijijini ambao wengi hawana muda wa kuangalia masuala mazima ya TV wala redio kusikiliza, ili waweze kupona. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie pia kuhusiana na swala la saratani. Saratani pia, kwanza tuwashukuru serikali. Kwa kweli ni eneo ambalo mnapambana nalo sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimwambie Mheshimiwa Waziri, hili eneo bado ni changamoto kubwa sana. Watanzania wengi mpaka inapofika cancer stage 4 ndio anakuja kugundua.
Nafikiri mmeona hilo ndio bunge linamwombea, lakini mpaka leo bado hakuna aliyeshtuka. Hiyo imepita tu. Na mmemsikia mbunge anasema wameshachangia sana zile za kwenda kusafisha. Kwa wiki anatakiwa na 700,000, 700,000 ni mshahara wa mtu. Ataipata wapi huyu kijana? Kwa ndugu zanguni, hapa tuna 100,000, tunakuombeni muendelee kumchangia. Tuokoeni maisha ya kijana. Yeyote atakayetaka kufanya lote atalifanya, lakini hebu mchangieni. Watu mlioko nje ya nchi, mlioko ndani ya nchi, popote mlipo, tunusuru maisha ya kijana. Ni aibu kama Muislamu mmoja huyu tunafanya harambee kupitia mitandao karibuni mwezi mzima. Hata sisi tunaosimamia hili tuonekane kama tunakula hela, kumbe hamna lolote. Maskini Waislamu hawatoi. Lakini angekuwa ni msanii angekuwa ameshajitolea matajiri. Angekuwa ni mcheza mpira ungeona matajiri wanamgombania kwenda kumtibu. Angekuwa ni muovu huyu ungeona mwanasiasa, ungeona watu wanamgombania kumtibu. Lakini hatia yake inamtia hatiani kumwamini Mungu na Mtume Muhammad. Wallahi na hapa inachomtia hatiani kijana adhalilike ni kumwamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nitoe aya moja ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'an, yeye aliyeumba mbingu na ardhi na akatuwekea pepo na moto, adhabu na maisha mazuri baada ya kufa. Mwenyezi Mungu akasema, enyi mlioamini, anawalenga Waislamu sasa, nikujulisheni na adhabu, nikujulisheni yale yatakao kwenda adhabu, biashara itakao kwenda adhabu yumizao. Mungu anauliza, anatueleza kama hatujui sasa ili tujue. Enyi mlioamini, nikujulisheni biashara itakao kwenda adhabu iumizayo, ili tusiumizwe siku ya kiyama na makaburini. Mungu anasema atuonyeshe biashara. Mungu akasema biashara yenyewe ni hii, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwanza ni watu wamwamini Mungu na muipiganie dini ya Allah, dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Uislamu, kwa mali zenu na nafsi zenu. Kupigania dini ya Mungu, tafsiri yake wanavyoni wote wanakubaliana, sio kubeba mapanga na mabunduki kwenda kupiga bunduki. Hapana. Kupigania dini inamaanisha ni kufanya mambo ya kheri kama kujenga misikiti, kujenga madrasa, kuwasaidia mashekhe wanapopata matatizo, walimu wa dini, kusapoti watu. Hata asingekuwa Muislamu huyu kijana, hata asingekuwa. Sasa angalieni hata aibu, Mkristo huyu ameanza leo, japo kwa kusema simtaji jina na wala sitotaja jina la mtoaji yoyote, sisi tutamwambia Mungu tu. Mkristo huyu anasema nilikuwa nitoe Jumapili, ninaamini Mungu atanilipa. Na kweli wallahi Mungu atamlipa. Msifikiri Mungu hatamlipa, atamlipa. Mungu anakulipa kwa vyovyote utakavyofanya. Mungu analipa. Kwa hiyo mimi nikuombeni Waislamu ndugu zangu, na hata msio Waislamu, tumsaidieni huyu kijana. Mungu atakulipeni hapa duniani, na malipo ya Mungu hayatochelewa kwa jambo la wazi kama hili. Msaidieni. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana. Niwatakie mchana mwema, usiku mwema. Ukiwa na swali na la kujieleza, namba yetu iko hapo. Tupigie kwa WhatsApp kama uko nje, kama uko ndani ya nchi tupigie kwa namba za kawaida. Uliza lolote ili ufahamishwe kama una mashaka zaidi, ili tukueleweshe zaidi, ili ukitoa sadaka yako ujue kwamba nimetoa sehemu sahihi kwa jambo sahihi linalohitajika kwa wakati huu. Tunafanya hivyo kwa sababu dunia imekwisha. Dunia imekwisha. Watu uongo ni mwingi, propaganda nyingi. Hiki nacho kinachangia. Kwa ndugu zangu, msaidieni huyu mtu. Msaidieni ili litakalotokea liwe la Mungu, lakini jitihada za kibinadamu zote zimefanyika. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utie imani na utulivu katika nyoyo za waja wako ili waweze kumsaidia huyu mtu. Tunakuomba e Mola wetu, kila atakayesaidia ili na wewe umsaidie maisha yake ya dunia na kesho akhera na kaburini. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tutie mapenzi, tupendane wanadamu, tuweze kusaidiana. Utuondolee umaskini na ufakiri, utujalie maisha mema ya dunia na kesho kaburini na kesho akhera. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.